Niko poa, niko mzima, niko bien na furaha, kila kitu kwangu kipo sawa.
Naona kabisa tabasamu kama lote.
Tabasamu kama lote. Kwanza kabisa kikosi changu kurejea kuanza kufanya vizuri. Matokeo kama haya tuliyamisi kwa muda mrefu, lakini timu imeanza kuperform na kubwa zaidi nimeona wale ambao walikuwa hawapewi nafasi, kocha kawaamini, wameanza na wamefanya vizuri, akiwemo mmojawapo Kibwana. Kibwana akacheza namba ngumu sana. Ingizo la Kibwana aliposajiliwa kwetu ilikuwa ni namba 2 kavu, lakini leo kacheza namba 3 dume ambayo kwangu mimi imenifurahisha sana, ndio maana nina furaha kama hii.
Matokeo yamewafurahisha pia kwa upande wenu?
Matokeo yamenifurahisha, lakini jinsi timu ilipo perform, imeperform kwenye kiwango kile ambacho kidogo inaanza kusogea kwenye kule tulipozoea. Ile kampa kampa tena inaanza kurudi kwa mpira ambao tumeuzoea. Unajua Yanga sisi tuna mipira isiyopungua kama miwili. Formation ya kwanza ni kutumia mawinga na striker wa katikati na kushinda, lakini sasa hivi alipokuja Nasri Nabi pamoja na Gamondi walikuja na mfumo wa viungo vingi katikati, ndio maana ulikuona kuna viungo wengi sana walikuwa wanashinda. Kwa hiyo hii imeenda kupelekea wachezaji kujitambua na kwenda kujituma ili waweze kuipambania nembo ya klabu yetu.
Mabadiliko kwa mechi hizi chache kwa Ramovic umeona?
Nimeyaona kwanza, inawezekana ukawa ni ujio ambao tulikuwa tunautaka ili wachezaji wetu waongeze kile kitu kama split au ile chemistry ya wenyewe kwa wenyewe na kujituma ndani yake. Ndio maana wameona kwamba huyu kocha ni ingizo jipya pamoja na benchi la ufundi, lakini wameonyesha jitihada kubwa sana ya kuweza kupambania kile ambacho kocha anaweza akawa anawatuma. Tafsiri ya kocha huyu ambaye kaja akasema yeye hajaja kwa ajili ya kumchezesha mchezaji mwenye jina kubwa, ila yule ambaye anafanya vizuri kwenye mazoezi. Ndio maana unaona hata wakina Faridi Musa tulikuwa hatuwaoni, lakini leo wameweza kurudishwa na wameweza kucheza vizuri.
Mmeruhusu magoli mawili, vipi unazungumziaje safu yenu ya ulinzi?
Safu ya ulinzi ni nzuri, lakini kuna mistake ambazo zimefanya wale jamaa wamepiga shoot on target hizo mbili na zimezaa magoli, ambapo kitu kile kwangu mimi mara nyingi sana defense huwa ina hali ile ya kujisahau kama confidence fulani, lakini siwezi nikadoubt kwamba imefanya vibaya kwa sababu imeweza kuruhusu, lakini makosa yapo ambayo yamepelekea kama kutuadhibu. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa lolote hata kama mchezaji mkubwa unaadhibiwa pale pale. Kwa hiyo adhabu yote ambayo imeweza kutumika imemlenga sana hususa kipa. Kipa goli la kwanza hakutegemea kama Olomi anaweza kupiga kwa maeneo yale. Kapigia mbali na kamuona kwamba kipa hayupo kwenye position ya kusema kwamba huyu anaweza akapiga. Lakini pia goli la pili vile vile alishindwa kuweka marking ili aweze kuambia mabeki zake panga hapa panga hapa, aliposhangaa tu tayari mtu alishapiga. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona safu ya ulinzi ni nzuri, ila ni makosa madogo madogo ambayo yanaweza akawa yanaendelea ili kuweza kutengeneza kikosi, lakini kocha atarudi ataenda kuangalia hususa kwenye short pieces na kona. Kona nyingi sana hazizalishi magoli. Yaani imekuwa tunapata kona lakini kuzitumia imekuwa ngumu. Sio mchezo huu tu, hata michezo ya kimataifa inapelekea kwamba hatuwezi kupata magoli kwa njia ya kona au short pieces. Kwa hiyo hii nayo kocha ameshaona aina ya defense au aina ya kutumia mipira ya juu ili kuweza kutengeneza magoli na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ataenda kulifanyia kazi, mambo yataenda sawa.